Iko Nini.
Iko Nini, bro?
Yeah, so the trending story hapa Kenya ni a certain press conference ile Boni alifanya na ule dem anaitwa Agatha. And basically kile Boni alikuwa anabonga juu yake ni the torture that he went through in Tanzania. And yeah, like mtu akisikiza hiyo video, it's a little bit horrifying because the element of violence ya kutumia sehemu nyeti ina come up.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
And I think the reason why hiyo ni scary, the fact that Tanzania has a female president.
Yes.
And I feel like there are places we should never go, even for political reasons. Kuna torture unaweza fanyia mtu bila kwenda kwa sehemu nyeti, especially when we know that a woman is the president and one of the people who's also been arrested and is being tortured is a woman. Ukiopen up your Pandora's box, inakuwaga a very dangerous one. So your press conference ya Boni na nini, what were you like, what did you feel about it?
Yeah, vitu tatu, bro. First, I've always said that I, in my own view, naonanga Boni anakuanga commercial activist.
Yes.
Najua mi ni msee, I have some access to NIS reports, both formally and informally, Na niko na ma intelligence reports mingi, sources mingi. Kama tu zile za oko pia. Na one of the things na Boni ni msee anapenda kutake advantage of activism kujenga jenga do. Kakona last year nilikuwa nimekushtua off air by hii jamaa by July 19th, 2024 last year. Ilikuwa imejenga kitu almost 78 million, na nitachukua hiyo, the burden of proof iko kwangu.
Yes.
Nitachukua time ni jenge jenge hizi ma documents niwalete. Now the second thing ni kwamba, bro, ile wakati unavuka ile border, Ile border umevuka hiyo border ya Kenya unaruka ile side nyingine. Unajua Kenyan government haina restrictions kitu itakufanyikia ile side. So ultimately the burden of blame inaruka ile side ingine.
Yes. Yes.
Now the third thing, whether I like Boni ama sipendi Boni, nimewatch hiyo video yake na unajua bro, kuna vitu mbili. In terms of being correct, unaweza kuwa factually correct ama unaweza kuwa popularly correct kubaba mbogi.
Yes.
Na mimi ni msemi napenda kuwa factually correct. Hiyo stuff hata kama sipendi Boni, hiyo there's a high probability ilifanyika. Vile amenarrate hiyo story hiyo, hata kama ni kipindi, kwani unaweza piga kipindi una narrate two story almost 30 minutes, unaona vile ameisema sema, and you can also see the emotion. So what happened generally, no matter which side of you are, unaweza kusema hata kama hupendi kitu anafanya, ni Kenya mwenzako. Hii kitu next time, kuna new government inaweza kuwa in place, ama msee mwingine anaweza kuwa in place, hii kitu inaweza kukutokea Mwafrika na huwezi furahia.
Yes.
These are things in somewhere in future unasema, huyu ni ule maka alikuwa anapinga Boni, si leo yeye pia amefinywa huko. So generally as a fellow Kenyan nitasema hiyo kitu ilimfanyikia huko, if it did happen, it was unfortunate.
Yes. Okay. So wacha tusikie like part of the video, alafu to go back to it, because alafu kwa say hii video iko out there, just go look for Boniface torture Tanzania and then just watch it and you'll understand it's a horror story.
Yeah. Yeah. Yes.
Yeah.
Say you're feeling nice, say you're feeling good. Then you say Asante Samia, Asante Samia. So I say Asante to their president. Then they'll push hard and then pull it out again. They did that. See, I started bleeding. Then they dropped me. Then I'm still blindfolded. They took me to a wall and then told me to face the wall and then squat. Then a man came and was putting his fingers in my anus and then saying that, say you're feeling nice, say you're feeling good, say Asante Samia. Then they would do that. Then they would do that.
So vitu kama hizi nikisikia, where wananifanyia vitu za LGHDTV, si ndio? Alafu kinifanyia hizi vitu unaniambia niseme asante Mama Samia. See, like I have a problem with even Mama Samia wanting to associate with that. Yes, you want to keep power. Yes, you want to keep your presidency, but there are things that should never be done in your name.
Yes.
And pia another thing that it also shows you, we as men wa kawaida, ukifikiria juu ya Hata ujipate kwa situation kama hiyo ile lazima uumize mwanaume mwingine, the last thing utataka kudo ni kuanza kuingiza vidole zako
Yes. Kwa haga, bro.
kwa haga ya msee mwingine. So inakuonyesha pia vile si wako na tabia zingine zile, I don't know, but ukicheki mwanaume analia hivi, 'cause alikuwa analia. It's one of those, and I think walikuwa wanasema pia waliwapiga picha, 'cause kuna part pia Boni alikuwa anapatiana ile walishikwa wakiwa like naked, alafu wamekuwa upside down. Unajua kitu sionaga kwa movies, it looks very simple, but it's inakuwaga very horrifying.
Yes. Yes.
Yo unaekwa upside down because I think blood flow hivi huku miguu inaisha blood kabisa, and yeah, it's scary, man, it's scary.
Yes. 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 Yes.
So hiyo part ya kuingiza vitu, what do you think? Like, is there Samia akisikia hivi anafaa tu kuignore na kukataa, ama anafaa kuact hata kama sisi kama Wakenya tutajua?
I think if indeed all these things happen, because I think they are unfortunate. Eh? Hizi vitu ni unfortunate if they indeed happen. But for Boni, I think at some point, Boni kuna point atafika, ile advice ule judge alimpatia, bro, will be the ever realest shit msee ashaiambia huyo Boni, bro. Unaona ile kitu alimwambia, leo unaweza toka unaenda kupiga piga hizi vipindi, eh? Unaweza enda kupiga piga hivi vipindi, but sahii mwafrika ukweli ni sahii au si hata tuseme huko Tanzania, nasema saa zingine you want to live or something worth living ni nini, but sometimes pia unaona at the end of the day the only way unaweza kucontinue kupush hii kitu ama unaweza kupush hii spirit ya activism hata for Boni, eh? And this is my advice, I wish Boni anaweza sikiza ule judge ile kitu alimwambia. Juu at some point unaweza uliwa, and the probability, unajua hata huko Tanzania ukishauliwa vitu zinafanyika huko, Kenyan government haiwezi kujihusisha juu umeruka mipaka, sasa law zina apply huko. Because tuseme ukweli, hata wase wote wanatetea Boni kwa social media, this is the truth, bro. Boni akiuliwa leo itakuwa wiki moja wase watalia nini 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 nini, na hiyo kitu huyo jaji alimwambia ukweli, wase watasahau story yake. Kesho wewe utakosa kukuja tuseme tu kweli, utakosa kuja kufanya hii podcast the following juu Boni amekufa. Tuseme tu kweli, utakosa kukuja.
Hiyo lakini itakuwa more 'cause I live in a capitalistic system.
Yes.
But to say that that would not be impactful for me, mi unajua mi ni one of the people who you'll never find me criticizing Boni, do you call him hizo stories zenye za commercial activism and what and what. This is someone who I actually think believes in Kenya. And for this situation, mupatianaga story juu ya Boni ile moja yangu na I've always been someone who criticizes East African presidents. It's just one of the things that I do. Ni kitu nianza kufanya even before podcasting.
Yes. Yes.
So because of that, hapa East Africa, for example, one of the presidents ameni block.
Yes.
Of course ni apart from William Samoei Ruto, which niko sure William hakuni block, hiyo ni Itumbi.
Yes.
Apart from hiyo nimekuwa blocked na yes, I'm blocked.
Oh, amekublock? Oh, next.
Kama unaongeaga nao jo, waambie waache kuni block jo.
Don't block.
Unajua nafikiria wacha nikuonyeshe jo.
Hiyo ni petty, eh?
Unajua nafikiri naongea tu, but so kuna hiyo element ya like being blocked by president. So another president wakameni block ni huyu mwingine anaitwa nani? Huyu msee wa this other country.
But it goes to show kitu unafanya ni impactful, eh?
Yes, so William Ruto has blocked you.
Eh.
Umecheki? So another president wakameni block ni wa Rwanda. So there's a time I got an opportunity.
But inaonyesha at hiyo level wanatambua kazi yako.
I think I can just be a very annoying. So I think I annoyed them, wakani block.
But I don't think it's the president.
So, because this was before.
Maybe ni wasio tu wa mkono mkono.
Yes, before, because president hakuni block as president, ali block siku zake when he was very popular as deputy president. That's the time that I was blocked. So now nini? So kuna time nimebonga na Boni nikamwambia ni aje, nimepata opportunity ya kwenda Rwanda, but mu criticize nani sana, Kagame sana.
Yes, bro. Kagame.
So do you think I should go? And I remember him telling me, yes, you should go.
Kagame amekublock pia. Yeah.
And then I was like, nikajiambia Kagame is a dictator, unajua?
Yes.
And dictators know everything that happens in their countries. And by Kagame, I don't mean at Kagame. Kagame is a system. You understand?
Yes.
It's not the individual.
Yes.
Of course, the individual does not even know that I exist.
Yes.
But the system around him knows that I exist.
Yes. Mm.
And they know that I'm one of those people from Kenya who's always talking shit.
No, but anakujua.
Who's always talking shit about like nini Rwanda.
Mm. Mm. Mm.
So I'll be there. Nitapatia Rwanda credit that out of all the dictatorships, it's the best run dictatorship.
Mm. Mm.
Unajua, ikikame to development and someone, yes, someone trying to do something.
Mm. It's effective, eh? Mm.
But so nakumbuka nikuuliza Boni, kaniambia, enda tu. And then mi wenyewe nikafikiria nikasema z.
Mm. Mm.
So with the same amount of safety ama whatever precaution that is, and I've expected him not him to also look at akina TZ hivo and just know they are hostile ground.
Yes, yes. Mm. Mm. Yeah.
So that side I understand where sometimes his sense of danger is messed up.
Yes, yes. Yes, yes.
But what I don't understand is how a country under a female president can do some of these things.
Mm. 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 Mm.
Najua kuna zile vitu za a man doing, like it come to especially kitu kama sexual violence.
Mm. Mm. Mm.
When men do it, inakuwaga like tunaweza sema that's a man.
Mm. Yes, yes.
But cause ikifanywa na watu wake kina Mafwele, we don't see Mafwele, we see what's it called?
Mm. Mm.
We don't see Mafwele, we see what's his name?
Mm. Mm.
Tunaona nani, si Samoei, tunaona Samia.
Mm.
And that's the problem that I have na hii story yote ya Samia.
Mm. Mm.
Yes.
Mm.
So I don't know. Yeah. So I think wacha tuendelee na hii speech kidogo tena.
Mm.
And then they told me to turn around. I'm naked. So all this time they're telling me they're recording everything they're doing to us, or rather they're doing to me. So they're recording this. They're teaching me a lesson. So I'm stuck naked. They turn me around, say your name, your wife's name, your kid's name, where do you live, where do they go to school? I'm naked. And they removed the blindfold and said, now, so when I'm answering these questions, when I turn around,
So yeah, basically it's this.
Yeah.
Wasana end up watch the whole video.
Mm.
It's around 17 minutes long, and it details everything from kuarestiwa at Central Police Station, kuzoko na Central kama sisi, how they were driven huko na handcuffs, wakitolewa kwa gari vile aligongwa na mlango ya gari intentionally, kwa kichwa.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
So hizo vitu zote, alafu nayo inakam to hiyo part ya torture.
Mm. Mm.
So apart from kunini hiyo kumpiga chini ya miguu, kulikuwa na hiyo element sasa ya SV, sexual violence.
Yeah. Mm. Mm.
And yeah, it's just a horror story.
Mm.
And I think at the end of the day, this paints mama in a very negative way, especially kwetu kama Wakenya.
Mm.
Of course, not to Ugandans and not to Tanzanians, but kwetu it paints her as this horror story.
Mm. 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 Mm.
And for me, kuna watu wananiambia, "Mwaf, you don't mean anything huko," but I can never go to TZ.
Mm. Mm.
I think the few times nimeenda TZ are enough.
Mm.
I think the only time nitaienda TZ ni CCM ikitoka. I feel like right now, since Magufuli, it's become too, your country may become too insecure.
Mm. Mm.
And kuna a Luo proverb majuzi ile nilikumbuka juu yake, na nilikumbuka juu ya Kindiki.
Mm. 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 Mm-hmm.
Ya Kindiki alikuwa amekula moto na Gen Zs during the prayer.
Yes, yes, yes.
And the Luo proverb ni Jakuodho oyedhao, aliye nyamba amekubali vita.
Mm. Mm. Yeah.
Na feel ni kama akina Boni kuishia TZ.
Mm.
It was a very simple in and out.
Mm. Mm.
Tumekuja kuona ule mother, nani, Tundu Lissu.
Mm. Mm.
We see the Tundu Lissu charge and then we leave.
Mm.
Boni, I don't think anajulikana TZ vile anajulikana Kenya.
Mm.
So yes, the intelligence there might know him, but si hatumjui.
Mm.
I feel like ni kitu angefanya tu chini ya maji, wamwambie ni aje, tumekubali kuja hapa TZ, but utaingia hapa, alafu after hapa utoke, hatutaki story zako.
Mm. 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 Mm.
Ukienda ukiongea huko Kenya usiwahi rudi, but hatutaki nini.
Mm. Mm.
But kumchukua kwenda kumtorture, I feel like it just makes them look, I don't know how.
Mm.
So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia LemFi. Na reason ya kutumia LemFi ni LemFi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya LemFi unaweza baki umetuma $8,000 in one day.
Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. LemFi app unaweza baki umepata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Another reason ya kusign up kwa LemFi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Naweza support aje asi? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya. Lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki ume sign up to LemFi using our QR code. Baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, wewe mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile LemFi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha utabaki umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu, unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.
Yeah. So kuna there are three things, eh? Nilikuwa nimekushow what is generally happening in Eastern Africa. Unapata most presidents are becoming more cautious, eh? 'Cause unajua si ati 'cause kuna rise ya Gen Z Kenya, hata Tanzania, hata Uganda kuna ma-Gen Zs. In fact, enlightenment imekuwa more, literacy levels imegrow kwa hizi country zote. So si ati Kenya peke yake ndio iko na isolation ya ma-Gen Z.
Yes.
So what you are seeing over time, kitu tunaona is that more presidents in Eastern Africa wanajaribu kuwa more sensitive, especially around activism. Juu unakumbuka kama ile story ya Tunisia, kile kitu raia tu fulani alijichoma ikawashisha kitu, na ni kama tu ile story ya tu ile time ya Gen Z.
Yes.
Hiyo time ilianza tu kimchezo mchezo, though this one si physical activism, ni ka social activism na inawasha. But now goes to three things. Now one issue, saa zingine hadi si maybe Mama Samia Suluhu, okay, 'cause unapata government runs in three ways, eh? So kwa gava kuna the state, eh? There is the government, the political side of it, okay? Then kuna the technocrats. So the people who are handling Boniface wanaitwa the state. This is the strongest arm of government, eh? Ina involve kama DCI, NIS, ingine inaitwanga aje, DCI, NIS na ingine ni polisi, sijui anaitwanga aje. Kuna hii watu wanajifanga wezi wanakanga hadi kwa maraia na uwajui. So these guys might be having an intelligence report ikasema hii jamaa itakuja hapa na vurugu kidogo, hii jamaa inaweza kuja juu Boniface Mwangi, although he's not that popular in Tanzania, but kuna vile tu mse anaweza piga kipindi na ika cause drama country yote. So I think maybe the intelligence system ilipata maybe informant. Mbona wakukataza Maraga? Si Maraga pia ni activist tu kama yeye?
But walikataza nani? Mutunga.
That's why nasema maybe intelligence reports.
I don't think Maraga is an activist. I think Mutunga is more of an activist.
Maraga is also an activist in his own way.
Mutunga comes from a background of activism. Mutunga alikuwa jailed na Moi. Maraga was never jailed by Moi. Yes. So I don't think alafu I think Maraga is more soft spoken. I don't know. But I think it all goes back to Jakuodho Yedhao.
Yeah, but he's also an activist.
Like aliye nyamba amekubali vita, 'cause all those people, mi hata ungeniambia wako TZ wakidu hiyo nini, I'd have waited for them to make a mistake and for them to nini, for me to punish them. But to even stop Martha Karua na we ni Mama Samia, like, I don't know.
Yeah.
I feel like it's
I think the intelligence, I mean, that's why I'm saying this is something that is beyond our restriction. Na hii ni kitu ambayo inafanyika in another borderland, eh? Na I think pia ni, but I think by the time hata ukifika huko na wase wakwambie tu, "Bro, wacha tu story iachilie hapo."
Yeah.
Pia unaweza tu achilia. But the second thing, pia inaweza go to space that hii space yenye tuko nayo Kenya tunafaa ku appreciate, eh? 'Cause hii kuongeongea hata hii kama hii iko nini vile pia unakuwa sometimes pia anakuwa anti government, ni space ambao huwezi kubaliwa pale in Tanzania.
Yeah. Yeah, hiyo nishasema. I think I've seen that.
Na si ati 'cause 'Cause the constitution sijui ni nini. Constitutional rights in terms of paper iko, tuko nayo Kenya, tuko nayo Uganda, tuko nayo Tanzania.
Yeah.
Zile doctrines zina run constitution ziko kwa hizi country zote. But where the buck stops at is with the one who controls the monopoly of power. Of course kuna mambo mingi tunaweza pinga kuhusu William Ruto, but tukifanya comparison analysis between William Ruto and all these Eastern African presidents, tunaweza sema William Ruto na rank high.
Wajua saizi unaanza kusound kama wale wase walilala kwa study Homa Bay. Yeah, unaanza kusound kama hawa watu walilala kwa study. Oh, William Ruto umetuletea maendeleo, maendeleo. Acha zako. I'd never credit William Ruto for giving us this freedom of expression. But tutabonga juu ya Ruto.
Baadaye.
Yes, saizi tukimalizia tu na history ya Boni, I think Tanzanians will have to decide this for themselves.
Boni.
And I feel sisi kama Kenyans, the best we can do is talk about it from the outside. And I feel like no one else should dare aingie huko TZ.
No, what happened in Tanzania, bro, nakubalia the dynamics as the narratives is coming out ni mbaya.
Nacheki.
But me as a person, in terms of in general context, I do not feel pity so much about Boniface Mwangi. Because huyu ni msee mwenye ametake overtime, ana take advantage of this activism space. Watu wanakufa, watu wanafanya nini, yeye anajenga tu pesa.
Watu wagani wanakufa kwa activism space?
Eh?
Wamekufa juu ya Boni?
Ai bro, kwani wase wangapi Boni?
Niambie tu msee mmoja amekufa kwa protest za Boni.
Wase ile hata ile time ya Gen Z, vijana watu wakukufa.
Walikufa juu ya Boni?
Kwani Boni hakumobilize watu ile wase hiyo time alikuwa wase walikuwa kwani hizi vitu zinafanyikanga bure, watu wanavaa shati moja zenye zinafanana zote?
So unataka kublame deaths za Gen Z on zizizi, unataka kublame deaths za Gen Z on Boni and not on Samoei Ruto, who actually asked the police to go na wapasue watu vichwa na risasi.
No, but you see, listen. No, I'm not blaming Boni. Listen. Listen, listen. Kuna maandamano kadhaa zenye Boni amekuwa ambao watu wamekufa. Ni ukweli,
No, z the only maandamano Boni amekuwa ile wasee wamededi.
ama acha tuseme hata watu wameumia.
Sikiza, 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 wacha nimalize. The only maandamano Boni amekuwa wasee wakadedi, the Gen Z protest, and he was not the driving force. Yes, there were other driving forces, mostly people on social media. Wasi kuna mse mmoja wase wanachukia, but he played a very big role, and that's Osama Otero. Acheki, played a very big role. Ile Twitter space yake ya 20th of what is it called? Hiyo jina ya shina ikinipotelea, but 20th of
20th of something.
Yes, June last year.
Whatever. June.
Yes, hiyo Saturday. Hiyo Saturday ilikuwa 20th kweli? Si Saturday ilikuwa 20th. Wacha nione. Tuesday ilikuwa 25th, si ndio?
Yes.
Suka Tuesday ilikuwa 25th, Monday ilikuwa 24th, so ilikuwa 22nd. Yes, the 22nd of whatever.
Yes.
Hiyo Twitter space played a very big role in whatever ended up happening baadaye.
Yeah.
Nacheki. And I'd never see me Boni namkumbuka. Boni, the only thing I remember him telling people is, "Go home, go home.
Hapana.
Violence is going to be used against you. Go home, go home." So you, right now you're just talking like a government mouthpiece.
You see, you see, you see, you see, you know me, hapana bro, unajua mimi, I speak about Boni from a point of somebody who has a lot of information about him, especially
Hii information yako nikuuliza, iza ni ya kuinterrupt. Why hasn't this information been used by even Ruto? Ruto alisue Boni for defamation. Why did he pull out the case?
Hii information
If he had all this information, Boni still calls Ruto a thief, calls him a murderer, calls him everything. If he has all this information that sijui Boni ametengeza sijui 78 million from what, why hasn't he used this information? You see, this is nasemaga hizi stories zenyu zinakuwaga stories za jaba na waga zinawabamba 'cause mnakaa pamoja kama wase wa jaba juice kana wanais tu hapo.
hazikuangi za jaba.
So z
You see bro, Boniface Mwangi, if government was to take just the initiative to prosecute him against all these things, government iko na lot of intelligence reports za kuhusu jamaa.
Okay.
So you see, Boniface Mwangi, Boni, no, but Boni amepelekwa kwa koti mara mingi.
Na kwani haijatake hiyo initiative? 'Cause nampenda na every time wambiaga, "Produce evidence, show how I'm funded, show how I'm what," and no one ever.
But there are ongoing court process.
All cases amewin karibu zote.
But they are ongoing court process.
Zote zile zote ongoing ni cases against him za protesting, not hakuna kesi yote ati ametengeza pesa.
Si, sikia, sikia. Nataka niulize swali.
Wazungu now the person sponsoring anaitwaje, Boni anaitwa Spencer Elms, eh? And akona ofisi hapo James Gichuru, 163, okay? Hiyo jamaa, hiyo international organizations, sikia, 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 international organizations zikiamua zipatie Boni pesa afanye nayo hizi kipindi, azunguke zunguke zunguke nayo, kuna makosa legally?
Kwani gava ijamshika? Zi, hakuna.
Hakuna makosa legally, but ethically kuna makosa. Unachukua do kufanya nao vipindi.
Vipindi nini ni vipindi? Fighting for human rights, saying that corruption needs to end. Kipindi ni wapi? Just show me the kipindi.
The kipindi unatumiwa na international organizations which are anti-government, eh? Which are anti-government. The motive yako ya kufanya hii kitu si on activism, but ni ya kujenga do from hii kitu. Kama Uboni angekuwa anasikizwa sana, mbona huyu jamaa hizi trials zenye amesimama kusimama kama hata stare, mbona wakumchagua?
That's because the average Kenyan voter ni mjinga. Hiyo ni kitu moja tunajuaga.
Hapana, hapana.
Yes, the Kenyan voter votes against, skiza, skiza, the Kenyan voter votes against his own interests.
But ako na followers wangapi?
That's the reason why Kenyan politics, the most successful are thugs, criminals, wase wako na rape cases, wako na murder cases, wako na land fraud cases. Huyu msee anaitwa Koimburi akicollapse alikuwa na what case? Kuna land fraud case, sindio? Kuna huyu msee mmoja huyu akapiga kipindi, sindio?
Alipiga kipindi huyo.
Hiyo si tumekubali. Kuna huu boy mwingine waga around the president, huyu alikuwa na kesi ya defilement. Huu boy, huu msee mwingine alikuwa agriculture, anaitwa nani?
Muturi, Linturi.
Mturi, Linturi aliingiaga kwa bed ya madha fulani ati iko drunk. Aisha Jumwa alikuwa na kesi ya murder. Barasa kesi ya murder. I think kuna msee fulani I think ni Kagombe ama Kang'ombe, kesi ya murder. So this is the sort of people we've let politics be about. Wamatangi died and resurrected. Unajua hivyo Wamatangi kuna death certificate. Alikuwa I think anatafutwa na Interpol. Sonko alikuwa na pia aliresurrect kama Yesu Kristo. So these are the people tumeachia. I guess vile tulisema when Kenyans heard that Jesus shall come back as a thief, we took it literally. So we can't then turn around and say ati kwa nini Boni hajaikuwa elected. It's because we elect criminals. And anyone who is clean, we don't elect. That's the same reason mse kama Tuju hajairudi tena. Nacheki. Because we don't want that.
But Tuju is also not that clean.
Eh?
Tuju pia ako na kipindi zake.
Kipindi zake gani? Apart from kipindi zake za mapenzi, sijui na kipindi ingine.
Vipindi zake.
Acha story mingi wewe.
Ako na vipindi yeye, ako na story mingi.
Yeah, hizo tu ni zenyu. But
But it's generally ni Kenyans ndio wanawachagua, whether kama ni werevu ama wajinga, but ni Wakenya ndio wameamua wanawachagua.
yeah, ndio nakwambia Wakenya ni wajinga.
Na Boni pia ako na vipindi zake. That's why nakupatia hizi stories za hizi vipindi zake. Si mse mwenye anaenda kwa hii si.
Na huyu Spencer Elms ana destabilize the Kenyan government as a foreigner, and the Kenyan government with all its mighty power, the Kenya government with all its power, see, okay, ana try ku destabilize, and the Kenyan government with all its power haijamstop.
No, he's not destabilizing. That's hiyo ni extreme term. Hiyo ni extreme term.
Alafu nashindwa kwa nini tunafikiria hizi story zako ni story za jaba. But tutabonga juu ya the Kenyan government saizi tukimalizia. We mwenyewe as someone una support hii gava, ukisema that hauonei mtu alikuwa tortured huruma, you understand why we associate this government with all bad things?
No,
Because even if people
sijasema si hiyo torturing itself, it's inhuman. Even me, if I was done for, if I was another government, it's inhuman. My problem with Boni is the general idea of him. The general thing that he does is what I have a problem with. Na hii ni si mimi peke yangu, hata wase kama Maverick wako wako na shida na yeye. A lot of people, hata wase wako government.
Na nijua mnadu activism alafu mmesota, alafu mnaona huu boy anadu the same thing alafu iko na kakitu. It stems more from jealousy than from
Hapana. Kwani ni wase wangapi wameita Maverick kumpatia pesa?
it, I don't know. Maverick kumuunderstand wagahad alituambia kuwa Soipan Tuya iko na ball and she swore by it. What happened? Hatukuwa na hiyo ball. Sasa ikakuwa ati oh, sijui kulikuwa na miscarriage, oh, kulikuwa na abortion. See, you'd sworn by it. Maverick akatuambia that Boni anadinya Hanifa. How does that even make sense? So how am I supposed to take Maverick seriously? Like, has she said some truthful things? Yes, but to me it's all about she throws dirt and whatever sticks to the wall. So kakama akatuambia sijui Sakaja sijui anadinyana na msee gani and a certain man.
That's what she comes up with. She just comes up with it. So I would never use Maverick as the yardstick for truthfulness, because kuna vitu mob ye husema. I think hata if I'm not wrong, kwa history ya Boni na nani, Boni na Agatha, kuna watu washaanza hiyo ujinga ati Boni na Agatha walikuwa TZ wakidinyana. You see such stupidity, and that's what pisses me off about this country, when hatuwezi argue inakuwaga ni since boy na dame wakikuwa pamoja lazima wadinyane. A lot of people have mastered their sexual urges, and we don't have to have sex with every woman tuna meet along the way. Najua. Yeah, so ni hivyo.